Okay, watazamaji wa Foxe TV, leo tupo na kijana hapa ambaye anaitwa Karim. Tutaelewa jinsi gani tatizo lake jinsi lilipoanzia, tatizo lilikuwa nini mpaka amefika hapa Dar es Salaam. Nia na madhumuni ni kupata matibabu Dar es Salaam hapa. Karim, mambo.
Poa.
Pole.
Asante.
Karim, una miaka mingapi?
16.
16. Na kiwango cha elimu?
Kiwango cha elimu darasa la 4.
Darasa la 4. Na tatizo lilianzaje hapa Karim, labda na shuleni, maendeleo yapo vipi?
Jino. Jino ndo lilianza.
Lilianza jino. Na shule vipi, wanakuangaliaje na wanakupokeaje?
Shuleni. Wanavyonipokea. Hawanipokei.
Oh, okay, yani hiyo hali ilipoanzia labda ilianzia sehemu gani? Shule, nyumbani na mazingira ilikuwaje mpaka hiyo ikawa?
Mazingira nini hali ilianza shule. Ndo ilianza.
Ilianzaje anzaje yani?
Ilianza joto.
Joto. Joto lilikuwa kali sana.
Alafu ikaanza jino kuchoma, inauma. Ikaeneza mwaka mmoja uvimbe ndo ukakua.
Na kipindi hiko upo darasa la ngapi?
Kipindi hicho nilikuwa darasa la 3.
La tatu. Kwa ndani ya mwaka mmoja unasumbuliwa na jino.
Nasumbuliwa na jino sana.
Okay, labda ulienda labda hospitali na labda walimu uliwaambia ulipokuwa labda unasumbuliwa na jino, walipokeaje hiyo taarifa?
Taarifa niliyoipokea ni hiyo hiyo tu.
Kwamba jino ndio linasumbua.
Ni jino linakusumbua sasa, inayotakiwa uende hospitali kutibiwa. Hela ndio zikakosekana.
La kwenda kung'oa jino. Lakini nyumbani labda ulivyoambia labda unataka kwenda hospitali au mzazi pia alipokeaje hiyo hali ambayo ulikuwa nayo?
Alisema ikipatikana hela mtaenda hospitali, ikikosekana mtakaa hapo hapo.
Okay, na maendeleo ya shuleni yalikuwaje kipindi kabla hujawa na hilo tatizo ambalo umelipata la jino?
Maendeleo yalikuwa mazuri shuleni.
Ulikuwa unafanyaje masomo, ulikuwa unafaulu vipi?
Nilikuwa na faulu wa pili, wa tatu, hivyo hivyo hivyo.
Hongera.
Asante.
Kumbe elimu kidogo unaijua na unaiweza.
Naiweza.
Masomo gani ambayo unakuwa unaweza sana na unajua vizuri darasani?
Hisabati na Kiswahili.
Hisabati. Kweli? Okay. Karim, tatizo lilikuwa ndani ya mwaka mmoja jino, na uvimbe ulianzia wapi?
Uvimbe ulianzia hapo kwenye shavu.
Kwenye shavu. Baada ya kutoa jino au kabla ya kutoa jino?
Baada ya kutoa
Na jino ulitoa kipindi gani? Kipindi umeenda hospitali au jino ulitoa mtaani?
mtaani. Mimi mwenyewe ndo nilijishika hivi nikaona linatikisika nikalivuta nikang'oka.
Pole.
Asante.
Na uliwezaje kutumia ujasiri wa kung'oa jino, kulivuta, Karim? Kweli?
Niliona linachoma alafu nikasikia ushauri wa watu wakasema liking'oka utakuwa salama. Ndo nikang'oa lakini hali ikazidi tu.
Pole.
Hapo.
Kwa uvimbe ulianza kipindi ambacho umejaribu kuling'oa jino kwa wewe mwenyewe na nguvu zako mwenyewe. Ukupata maumivu wakati unalitoa jino? Ulikuwa unasikia baridi tu?
Joto.
Joto.
Yaani nilikuwa nasikia joto, ananimwagia maji. Kila siku yaani ananimwagia maji kitambaa kina nini joto kali. Nilikuwa nashinda namwagiwa maji usiku mchana, haijulikani siku yoyote ile.
Okay, Kigoma ni sehemu gani pale? Kigoma hipi ambayo labda unakaa na ambako umetokea?
Kigoma Mahembe.
Mahembe. Na shule ilikuwa inaitwaje?
Kabanga.
Kabanga. Okay, baada ya hayo mazingira yote Karim kutokea, uvimbe ulipoanza, ulichukua muda gani uvimbe baada ya jino kuling'oa?
Mwaka mmoja.
Baada ya mwaka mmoja ndio uvimbe ukaanza kutokea, jino ulivyoling'oa.
Na sasa hivi nina miaka 2. Inanisumbua hivi.
Okay. Sawa, turudi hapa katika swala la uvimbe. Imekuja mpaka imepelekea jicho kuwa katika hiyo hali.
Na
Jicho litokeaje katika hiyo hali ya uvimbe mpaka jicho ikatokea ukawa huoni vizuri?
yaani hali ya jicho lilikuwa linanichoma, linatoa yaani maumivu, ndio ikabadilika hii hali. Ikabadilika lakini ikazidi. Ndio maana sasa hivi sioni, halioni kabisa, nabadilika.
Aliona.
Linatoa mausa, linatoaga.
Na maumivu labda unapata au ni unasikia ganzi?
Yaani ile ganzi ishatoweka, nimebaki maumivu, yaani hata sasa hivi niko nasikia hapa. Nachoma.
Pole.
Asante.
Okay, Karim, tokea sasa uvimbe ulipoanzia shavu, ukaja labda jicho ndo likaanza na vimba na usaha unatoka. Majirani wa maeneo ambayo unakaa na ndugu pia hawajatoa mchango wote wa kusema labda muende hospitali mjaribu kupima, watu wa macho, watu wa meno?
Kipindi hicho walitoa ushauri, wakatoa msaada, nikapelekwa Mitali, hospitali ya Mitali. Kufika pale ikashindikana, nikapewa rufaa nikaenda Maweni. Kufika Maweni ikashindikana tena, nikaambiwa niende rufaa nije Bugando. Sasa hela zikakosekana za nauli na za kulipa hospitali zikakosekana. Tukakaa kama miezi mingapi, wakatuonea huruma tena majirani wakachangisha na hela ikapatikana nauli. Kufika hospitali tukaambiwa leteni 150,000 upigiwe operation mahali hapa. Sasa hela zikakosekana tukarudi. Na mimi nawaombeni mnisaidie ili niweze kutibiwa.
Okay, sawa Karimu, Watanzania watakusaidia na watu ambao wana imani zaidi wanaweza wakatoa mchango wao na ukapata matibabu. Madaktari lakini walijaribu kugusia kwamba tatizo ni tatizo gani?
Hawajawahi, wamesema niende kwanza kupigwa operation, hawajatuambia ni ugonjwa gani, ni tatizo gani. Walituambia yani kila kitu ni hela, hela ndio zimekosekana.
Kwa hadi kuambia tatizo tu kwamba hii ni ugonjwa na ni aina fulani. Ni pia ni hela.
Bado ni hela.
Lakini nyumbani na mtaani watu wanawaambia labda tatizo ni nini?
Tatizo hili na wenyewe bado hawajatuambia. Hadi ufike hospitali. Kufika hospitali sasa kupimwa bila hela haupimwi.
Pole sana.
Asante.
Na baada ya haya yote matatizo Karimu, mama na baba wapo wapi na mpaka leo hii tunakuona upo na peke yako?
Wako vijijini nyumbani. Na wenyewe wanasumbuliwa na wenyewe hawana hela tena, wako nyumbani wanavumilia tu. Lakini matatizo ni makubwa, wanavumilia.
Okay, na hili tatizo labda hawajasema labda ni tatizo la kulisi au ni tatizo la aina gani, labda mama naye ana tatizo kama hilo au baba naye ana tatizo kama hilo au bibi naye alikuwa na tatizo kama hilo
Labda mama ndo ana tatizo la kurithi, lakini mimi sijapata majibu eti hiyo, sijapata majibu.
la kulisi.
Mama ndo ana ugonjwa wa kurithi.
Ugonjwa gani?
Sijajua huo ni ugonjwa gani. Mimi mwenyewe nawaza ugonjwa wangu, unakuta nasumbuka nalala, siyasikii manini ya mama kule. Siyasikii.
Pole sana.
Shapo.
Okay, labda Karimu, mazingira sasa ya nyumbani umesema ni mazingira sana ni magumu sana, na hata Watanzania jinsi wanavyoona wanaamini hicho kitu, na mpaka umeamua kutoa na kujieleza ili upate msaada.
Nadhani utasaidika zaidi. Vipi kati wa labda wakula? Unakula vizuri tu?
Nakula lakini silagi vitu vigumu. Yaani kula nakula nachagua kabisa. Yaani kila yani vitu vigumu kama nyama zile naumia huu upande, nalia huu. Yaani ya kutumia chakula yani ni kazi.
Ni aina gani ya vyakula ambavyo unakula sana?
Nakulaga wali, nakulaga nini, yaani vya kutepeta kama viazi wamepika ni vile viazi vimetepeta, ndizi, nini, mboga za majani,
Sawa.
ndo natumia.
Okay, Kalimu, nyewe nyumbani mpo wangapi?
Nyumbani tuko sita.
6. Wadogo zako?
Ndo wadogo wangu sita.
Wewe ndo mkubwa? Wanaofuatia hawa watano ni wadogo kutoka kwako?
Ni wadogo.
Okay, Kalimu, labda kitu kingine labda cha kuambia labda Watanzania, kitu gani ambacho hawakijui nje ya familia yako
Kitu gani?
au nje ya ugonjwa wako pia?
Sijaelewa kitu gani hicho kitu.
Labda kitu gani ambacho unataka zaidi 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 ambacho wakufanyie mapema kabla ya mambo mengine yote?
Yaani mimi naomba unisaidie hela nikatibiwe ili nipate uponyaji. Yaani mimi ndo nachoomba sana.
Na waliambia gharama ni shilingi ngapi mpaka matatizo yote yakawa yameisha?
Yaani walisema cha kwanza upigwe operation 150,000. Matibabu, vidonge, hela zingine. Walisema kapigwe operation kwanza, hela za vidonge na za matibabu tutakwambia hela. Ndo hela ya kupiga operation ikakosekana, natakiwa turudi. Ikipatikana ndo tuende watuambie habari hizo zote za matibabu.
Okay, Kigoma mpaka kufika hapa umekuja na nani na umefikia sehemu gani?
Tumekuja na mamdogo. Tumefikia sehemu hizi, sehemu ndo sizijui bado, mimi ni mgeni
Umefikia kwa nani?
kwa
Ni nani yako uliofikia?
yaani nimewafikia ni ndugu yangu lakini simfahamu vizuri.
Fahamu vizuri ndugu yako? Haya, sawa sawa. Sawa Karimu. Jamani, watazamaji wa Foxe TV, nadhani tumemuona vizuri Karimu. Ni mtoto na ni Mtanzania mwenzetu na pia ni binadamu, naye anatamani naye apate nafasi mzuri. Masomo yake pia amekata, wenzake pia labda wanamwangalia vibaya, lakini pia ni tatizo ambalo linaweza likatibika na akapata nafuu kabisa kabisa, na akawa ni mtu kama watu wengine na akawa ni mtu kama wewe ambao unatazama. Kwa cha msingi ni kufanya msaada, kutoa kitu chochote kile, naye akapata nafuu akaendelea na matibabu yake. Ni gharama na chache tu ambazo kama ameeleza hapa ni 100,000 kufanya operation. Ni jambo ambalo ni easy sana kwa Watanzania. Cha msingi ni kutoa msaada kwa chochote kile, kwa hali na mali, namba ambazo zinapita hapo chini. Itakuwa vizuri sana. Kutoa ni moyo. Asante sana.